Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu. Tunakuletea historia mbalimbali na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni jiji kubwa kuliko yote nchini Tanzania na pia ni mji mkongwe na wenye watu wengi zaidi katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa inayopatikana nchini Tanzania. Chanzo cha jina la Dar es Salaam. Dar es Salaam ilikuwa ikiitwa Mzizima, ikimaanisha mji wenye neema, na ni mji wa zamani ulioanza miaka 1857. Ingawa historia ya Mzizima ilianza tangu miaka 1000 iliyopita, ambapo watu wa Balawa walijichanganya na Wazaramo na kuwa watu wa aina moja ambao walitulia na kulima katika maeneo ya Mbwamaji, Magogoni ambako kwa sasa ni Kivukoni, Mji Mwema na Geza Ulole. Ujenzi wa makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultani Majid bin Saidi kuhamia jijini Dar es Salaam mwaka huo. Mara baada ya Sultani Majid bin Saidi kuhamia Dar es Salaam, mji ulianza kupanuka na uchumi wake kukua kwa kasi kubwa. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatia kuanzishwa kwa koloni la Wajerumani la Afrika Mashariki mnamo mwaka 1891. Serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamisha makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya Wajerumani kushindwa na Waingereza katika vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kuwa makao makuu ya utawala wa koloni la Waingereza nchini Tanganyika hadi ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972 wakati serikali ilipoamua kuhamisha makao yake makuu mjini Dodoma. Jiji la Dar es Salaam liliendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji hilo ni kitovu cha biashara nchini Tanzania. Hadi leo kuna majengo mawili yaliyobaki ya vyanzo hivi ambavyo ni Boma la Kale na nyumba ya Atma House. Dar es Salaam ilichaguliwa na wakoloni wa Kijerumani kuwa mji mkuu wa Afrika Mashariki ya Kijerumani kwa sababu ya bandari asilia yenye mdomo mpana wa moto Kurasini. Hivyo kuanzia mwaka 1891 Dar es Salaam ilichukua nafasi ya Bagamoyo kama makao makuu ya utawala. Bandari pamoja na ujenzi wa reli ya kati kwenda Kigoma tangu mwaka 1904 viliimarisha nafasi ya mji ulioendelea kama mji mkuu baada ya Tanzania bara ya leo kuwa eneo lindwa la Tanganyika chini ya Uingereza. Jiografia. Mkoa wa Dar es Salaam wenye eneo la kilomita za mraba 1800 pamoja na visiwa vidogo 8 na eneo la bahari ya kati ya pwani na visiwa na eneo la nchi kavu pekee ni kilomita za mraba 1393. Mkoa wa Dar es Salaam unapakana na mkoa wa Pwani pande zote barani na bahari ya Hindi upande wa mashariki, lakini pia mkoa huu unapakana na mkoa wa Morogoro. Mkoa huu ulianzishwa kutoka mkoa wa Pwani mnamo mwaka 1973 ukiwa na wilaya tatu ambazo ni Ilala, Kinondoni na Temeke. Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa yenye mandhari nzuri ya kuvutia, kwani hata barabara zake, majengo na miundombinu inazidi kupendezesha mkoa huo. Dar es Salaam inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 3. Ingawa Dodoma inafahamika kama ndio mji mkuu wa Tanzania, lakini Dar es Salaam ndiko ziliko ikulu, ubalozi, mashirika ya kimataifa na kadhalika. Hadhi ya mji, manispaa na jiji. Mji wa Dar es Salaam ulitangazwa kuwa mji wenye serikali yake ya mitaa mnamo mwaka 1920. Hadhi ya jiji la Dar es Salaam ilipandishwa kuwa ya manispaa mnamo mwaka 1949 na baadaye kutunukiwa hadhi ya jiji na Malkia wa Himaya ya Uingereza tarehe 10 Disemba 1961, mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru wake. Kuanzia kipindi hicho, jiji la Dar es Salaam lilikuwa likiongozwa na halmashauri ya jiji hadi mwaka 1972, wakati ambapo serikali ilivunja serikali zote za mitaa nchini ili kutekeleza mfumo wa madaraka mikononi. Mamlaka za jiji zilirejeshwa madarakani mnamo mwaka 1978 ambapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilianza kufanya kazi tena. Utawala. Kabla ya ukoloni walitawala machifu na wazee wa mila. Wakati wa utawala wa Ujerumani mnamo mwaka 1884 hadi mwaka 1917, utawala wa kikoloni ulikuwa ni moja kwa moja zaidi maeneo ya mijini katika kipindi cha utawala wa Mwingereza mwaka 1917 hadi mwaka 1961. Katika mwaka 1922 kulikuwa na utawala wa kikabila. Sheria za serikali za mitaa ilianza mwaka 1953 na sheria ya mji ilianza mwaka 1946. Baada ya mwaka 1961 uliondolewa utawala wa machifu na kuanza mfumo wa pamoja wa serikali za mitaa. Mwaka 1972 serikali za mitaa ziliondolewa na kuanza utawala wa mijini, na mwaka 1982 sheria ya serikali za mitaa zilirejeshwa tena. Mnamo mwaka 1984 ulirejeshwa mfumo wa serikali za mitaa na kudumu hadi mwaka 1995. Mpango wa uboreshaji wa serikali za mitaa kuzifanya ziwe na uwezo wa utendaji, uwazi na uwajibikaji ulianzishwa mwaka 1996. Ulijulikana kama Local Government Reform Program. Utawala wa Dar es Salaam uliona mabadiliko kadhaa, ambako mwanzoni mji ulitawaliwa na halmashauri yake na baadaye serikali ya kitaifa ikachukua utawala mikononi mwake na kukabidhi kwa tume ya serikali mnamo mwaka wa 2000. Eneo liligawanywa kwa mamlaka tofauti ambazo mwanzoni zilikuwa 4, lakini baadaye ikaja Ubungo na Kigamboni zikiwa manispaa za pekee kila mmoja na halmashauri yake. Kwa jiji lote la Dar es Salaam, halmashauri iliundwa. Kwa hiyo hadi mwaka 2021 Dar es Salaam ilikuwa na halmashauri 6. Kwa mwaka wa 2021 halmashauri ya Dar es Salaam ilivunjwa na serikali na Ilala ilibadilishwa jina na kuwa Dar es Salaam. Wilaya. Mkoa wa Dar es Salaam una takribani wilaya 5 na wilaya hizo ni pamoja na wilaya ya Ilala, wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo. Dini. Mkoa wa Dar es Salaam una mchanganyiko wa dini mbalimbali kama vile dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, na watu wake wanafuata dini hizo kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao na kumwomba pale ambapo wanakuwa na matatizo mbalimbali ili aweze kuwatatulia matatizo yao. Elimu. Mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa iliyoendelea kielimu kwa sababu ina shule za msingi na sekondari, lakini pia ina vyuo vikuu. Na mbali na kuwa na vyuo vikuu, pia mkoa huo ni miongoni mwa mikoa yenye vyuo vya kati na vyuo vya ufundi stadi. Hii yote ni kwa ajili ya kuwapa elimu wakazi wote wa Dar es Salaam, na mwitikio wao wa kuweza kupata elimu umekuwa mkubwa sana. Kwenye suala hili la elimu, vijana wanatakiwa kupewa elimu, hasa vijana wa mitaani wasioingiza kipato. Inabidi wapewe elimu kwa kazi fulani ili waweze kuajiriwa na kujiajiri na kulipa faida kwa taifa kwa kulipa kipato na kukuza uchumi. Makabila. Mkoa wa Dar es Salaam una makabila mengi, lakini makabila asili ya mkoa wa Dar es Salaam ni Wazaramo pamoja na makabila madogo madogo kama vile Wandengereko, Wakwere, lakini pia kutokana na kukua na jiji hili kuna makabila takribani yote yanayopatikana nchini Tanzania kutokana na shughuli zao mbalimbali. Shughuli za kiuchumi. Katika Tanzania, Dar es Salaam ndio mji wenye vitega uchumi vingi kuliko mikoa yote na ndio mji unaoangaliwa na watu wengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam ni muhimu sana katika uchumi wa Tanzania. Mkoa huu ni mashuhuri sana kiuchumi. Una miundombinu ya uhakika ambayo ni barabara nzuri za lami, hoteli zenye hadhi ya kuanzia nyota 1 hadi nyota 5 na uwanja wa ndege wa kimataifa ujulikanao kama Mwalimu Nyerere International Airport.
Uwepo wa bandari kubwa ya kisasa unaufanya mkoa huu uweze kufikika kirahisi kwa kupitia baharini na nchi kavu kutoka katika kila pembe ya dunia na kuwa kiungo muhimu katika sekta ya utalii. Lakini pia Dar es Salaam ni mji mkubwa kuwa na maendeleo mbalimbali kwa sababu ya uwepo wa viwanda, uwepo wa bahari na uwepo wa sehemu mbalimbali za kihistoria. Vitu vinavyopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na uwanja wa ndege mkuu wa Tanzania uliopo katika jiji hili, lakini pia ni uwanja wa ndege wa taifa wa Julius Kambarage Nyerere. Vitu vingine ni bandari ya Dar es Salaam katika bahari ya Hindi, ndiyo bahari kubwa kuliko zote nchini Tanzania, inayojihusisha na usafirishaji, uingizaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo, ufugaji, ujenzi, magari, madawa na kadhalika. Lakini pia ipo Nyerere Bridge huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni daraja pekee la Afrika Mashariki lisilo na nguzo majini. Huduma za kijamii. Huduma za kijamii zinazopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na barabara, hospitali, makanisa, misikiti, elimu pamoja na huduma nyingine. Huduma ya maji Dar es Salaam imekuwa ni tatizo kubwa katika kudhibiti mfumo wa maji taka katika mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, tangu shirika la maji DAWASCO, yaani Dar es Salaam Water Supply Company, lilipowekwa rasmi kama shirika husika katika kuratibu utaratibu mzima wa mfumo wa maji safi na maji taka. Kumekuwa na unafuu kidogo, lakini baada ya muda iliibuka tatizo la kuibiwa mabomba na uharibifu wa vyanzo vya maji. Utalii. Mkoa wa Dar es Salaam una vivutio vingi ambavyo ni muhimu katika kuvutia watalii. Vivutio vya asili vilivyopo katika mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na bahari yenye fukwe nzuri, misitu ya mikoko na miombo, visiwa, matumbawe na hifadhi ya wanyama Dar es Salaam. Dar es Salaam ina uoto wa asili wa aina mbili ambao ni uoto wa misitu ya mikoko yenye ukubwa wa hekta 2760 na miombo yenye ukubwa wa hekta 1380. Misitu ya mikoko inapatikana katika mwambao wa bahari ya Hindi na misitu ya miombo inapatikana katika maeneo ya uwanda wa juu. Misitu hii imehifadhiwa kwa ajili ya makazi na mazalia ya viumbe wa baharini na nchi kavu na ni kivutio kizuri cha utalii katika mkoa wetu. Uwepo wa bahari ya Hindi katika mkoa huu ni kivutio kizuri sana cha utalii kwa kutoa muonekano unaovutia na kuleta upepo mzuri. Bahari inaweza kutumika kwa kufanya mashindano ya kuendesha boti pamoja na kuogelea. Lakini pia vile vile bahari ni hifadhi ya samaki wengi wanaovutia. Ufukwe mzuri wa koko wenye eneo kubwa la kupumzikia ni kivutio kizuri cha utalii kwa wenyeji na wageni. Mkoa vile vile una visiwa vikubwa vitatu vilivyo mbali kidogo kutoka katika ufukwe wa bahari. Visiwa hivi vina misitu mikubwa ya asili inayopendezesha mazingira na ni makazi ya viumbe wa nchi kavu kama vile ndege na nyoka. Vimezungukwa na miamba ya matumbawe. Lakini pia mkoa huu una vivutio vingi vya kale ambavyo ni mabaki yatokea utawala wa Mwarabu, Mjerumani na Mwingereza, pamoja na mabaki ya zana na watu wa kale. Mabaki haya yameonekana kama alama zilizopo ardhini na kwenye majengo. Makumbusho ya Taifa yanaonyesha mabaki ya mafuvu ya binadamu wa kale pamoja na nyayo kutoka katika mapango maarufu ya Olduvai, hifadhi ya zana za kale za uhunzi pamoja na picha za asili ya makabila mbalimbali. Kijiji cha makumbusho ni kivutio kizuri cha utalii kinachoonyesha tamaduni za makabila yasiyopungua 100 ya nchini Tanzania. Kinazo nyumba za asili zilizojengwa kwa tope na kuezekwa kwa nyasi na tope. Vile vile kina michoro ya asili, mikeka iliyosukwa kwa mikono na ngoma za asili zinazovutia kucheza. Vivutio vingine mbalimbali vinavyobeba historia ya ukoloni kuanzia utawala wa Mwarabu hadi Mwingereza Ni uwepo wa nyumba za ibada kama vile msikiti wa Mtoro na Nyamwezi iliyopo Kariakoo, lakini kanisa la St. Joseph The White Father Mission House. Lakini uwepo wa Ikulu, ofisi kuu ya utawala wa nchi hii yenye usanifu wa kale iliyopambwa na ndege wazuri wasiopatikana eneo lolote duniani, ni kivutio kizuri sana cha utalii katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa unatambulika kwa kuwa na hoteli zenye hadhi ya nyota 5 ambazo zinatoa uhakika wa malazi salama kwa watalii. Uwepo wa taa za barabarani, flyover na madaraja mbalimbali ni miongoni mwa vivutio mbalimbali vinavyoupamba mkoa wa Dar es Salaam. Vivutio vingine ni kama vile Samora Michael Avenue, feri ya kuvuka Kigamboni, huku nyumba za jiji zikionekana ng'ambo ya bandari asilia, lakini sanamu ya askari kwa ajili ya maaskari wa Afrika walioshiriki vita kuu ya kwanza upande wa Waingereza ni vivutio mbalimbali ambavyo vinaupamba mkoa wa Dar es Salaam. Na hii ndiyo historia ya mkoa wa Dar es Salaam. Historia hii imeletwa kwenu na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.